Kinondoni Muslim tarehe 17 mwezi wa 7 na Mivumoni moto uliteketeza darasa jana tarehe 18 mwezi wa 7 2020. Matukio haya yote ni wazi kuwa yameleta hofu, taharuki kwa kubaini vyanzo vya moto huo vilivyosababisha vifo, hofu kwa wafanyakazi, wanafunzi, wazazi, walezi pamoja na kusababisha hasara kubwa. Tunaendelea kutoa wito inayohusiana na mambo ya kujikinga na kuepuka majanga ya moto kama ilivyoelekeza kwamba watumie wataalamu waliobobea katika masuala ya moto kuhakikisha kwamba tuna kutoka kwa wananchi ili hali ya ulinzi na usalama viendelee kuimarika hasa kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini pia ili kuhakikisha kwamba majanga haya ya moto hayajitokezi tena katika sehemu nyingine, kwa kila mmoja kuzingatia maelekezo ya kisheria yanayoelekeza namna ya kujikinga, namna ya kujiepusha na majanga ya moto, kwa sababu sheria ipo, kanuni zipo, ziko wazi. Wataalamu wenzetu wa vyombo vya dola, mfano jeshi la zimamoto na uokoaji, wanatoa mafunzo kila mara, wanaelekeza kila mara. Kwa hiyo kila mmoja azingatie, lakini kama alivyosisitiza kwenye swala la ulinzi katika hizi shule zetu, wahakikishe kwamba ulinzi unaimarika, waangalie walinzi ambao kila mara wanakaguliwa kutekeleza majukumu yao, lakini pia katika kuwafundisha wanafunzi na watu wengine, lazima swala zima la ulinzi nalo likazingatiwa, swala zima la kuwapa mafunzo mbalimbali, namna ya kujiokoa na matukio ya moto, namna ya kuepusha matukio ya moto, lakini pia waangalie, sisi tunajua tunafundisha wanafunzi katika hizi shule, wengine wanaweza wakawa wanatengeneza hata zile hita za kienyeji zile zinaweza zikaleta matatizo.